Tayari na uthubutu. Nakumbuka mwaka 2022 wakati tunapata fedha zile za Uviko, tulikopa. Hatukukopa peke yetu, Afrika nzima tulikopa. Wenzetu walikopa wakanunua chanjo za Uviko, wakanunua sanitizer, ila yote imeishia huko. Sisi Mheshimiwa Rais alituongoza tununue vitu ambavyo vina tija. Zaidi ya asilimia 75 ya fedha iliyopo imekuwa na uwekezaji mpaka leo. Zile CT scan, MRI, vifaa vya telemedicine na vitu vingine vyote. Hakuna. Nenda Kenya, tulipata wote hela sawa. Wenzetu washamaliza, walinunua sanitizer, wakanunua chanjo, imeisha. Sisi ndio tunatukuta kote huko, vyote tunavizungumza. Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti hapa anazungumza item karibu 7 za mwanzo alikuwa anazungumzia ni fedha hizo ambazo zetu zimeisha kwenye mambo ya Uviko. Sisi bado zipo, naenda Mtwara unazikuta. Na tulitenga justification ndogo tu, Mheshimiwa Rais alisema tengenezeni justification ambazo hawa wazungu wanakubali kutoa. Sasa mtu mwenye Uviko kifua chake akipigwa sio X-ray huoni. Kwa hiyo tunahitaji na MRI, tunahitaji na ambulance za kuwaisha, tunahitaji kutengeneza EMD na ICU. Kwa hiyo ubunifu mwingine wote uliokuwepo ni kwa sababu moja tu, Mheshimiwa Rais alituamini akasema, nyinyi wataalamu tengenezeni mnachokiona kinafaa, mimi nitasimamia justification yake. Hilo lina maana kubwa sana. Nafikiri mkurugenzi hapa alizungumza kwamba hatuendei Mheshimiwa Rais, kazi ni kwetu. Maana yake ni kwamba viongozi wetu wanasikiliza, pili viongozi wetu wanatuamini, na tatu viongozi wetu wanathubutu, kwa sababu maelekezo yalikuwa very clear: nunueni chanjo, wekeni vifaa kwa ajili ya kukinga Uviko. Sisi tukaenda beyond hapo kwa sababu tumeaminiwa. Kwa hiyo natamani wataalamu wengine wote tuone na tulichukue. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri, kabla sijakukaribisha, mimi pia nilibahatika kusema katika bodi iliyoisha. Naiona bodi mpya ina almost 50% ya watu walikuwa katika bodi iliyopita, akiwemo mwenyekiti. Hii inaonyesha tu imani ya wizara na imani yako Mheshimiwa Waziri kwamba bodi iliyopita haikufanya vibaya, ilifanya vizuri na mengi ambayo tumeona huko. Moja kati ya siri ya bodi iliyopita tulikuwa tuoneani aibu, tunasimama.